Inawezekana upo katika mahusiano ya kimapenzi au mahusiano ya ndoa, lakini kuna kitu fulani ambacho kimebadilika na umekinotice, lakini unajipa imani kwamba hemu nivumilie, pengine ni mabadiliko tu, atakuja kurudi katika hali yake ya kawaida. Lakini sasa kuna kitu nataka nikuhakikishie katika video hii kwamba ukiona vitu ambavyo anavifanya miongoni mwake kuna haya, jua kabisa amekuchoka na kabisa hauna muda mrefu unaachwa. So jiandae kisaikolojia kabisa namna ya kupambana na stress za kuachwa. Bila kupoteza muda, hemu nikupe vitu ambavyo utaviona, vitu ambavyo ataanza kuvifanya na utanotice kabisa 100% kwamba sasa umechokwa, sasa hupendwi tena. Jambo la kwanza ambalo atakuwa analifanya, mara nyingi haanzishi mazungumzo, atakuwa anakuambia na kusikiliza wewe. Niambie. Ndio maneno ambayo atakuwa anayazungumza. Lakini previously alikuwa ni mtu wa kuanzisha stories hapa na pale, kiweka story anabandika nyingine. Lakini this time around unapokutana naye au unapoonana naye, unapokaa naye, anakuwa sio mtu wa kuanzisha story, anakuwa ni mtu ambaye amekaa mbumbumbu, unachozungumza na kujibu kwa ushoti sana. Hivyo ukiona ameanza kuwa wa hivi, jua kabisa muda mfupi unaachwa. Ishara namba 2 ni majibu mafupi. Mara nyingi ukiwa unazungumza kwa urefu, yeye atakuwa anazungumza kwa ufupi sana. Nimekuelewa, unasemaje? Poa. Majibu kama hayo utaona anakujibu vijibu fulani hivi vifupi. Dalili ya tatu, hatojali akikukuta na jinsia yake. Mfano, wewe ni wa kiume, atapokukuta na watoto wa kike anakuwa ni don't care. Wewe ni wa kike, atapokukuta na vijana anakuwa I don't care. Utapoona uliye naye ameanza kuishiwa na vipande vya wivu, notice kabisa kwamba sasa fulani ameanza kupata mbadala wangu, sasa fulani amenichoka. Anza kujiandaa kisaikolojia, anza kujiandaa kuachwa. Ishara ya nne ambayo itakuonyesha kwamba sasa unaachwa, unapozungumza naye mara nyingi anakuwa anakunja mikono kuonyesha dharau, kuonyesha sasa I don't have time with you, you're wasting my time. Dalili ya tano, mara nyingi mnapokuwa mnazungumza huwa anatafuta sababu ya kukatisha mazungumzo. Utapoona unazungumza lakini anaona kama vile unamchelewesha, anataka kukatisha mazungumzo. Sio kwamba yuko busy, sio kwamba ana urgent function, no, ameanza kuchoka kukaa karibu na wewe, so anatafuta namna ya kukukimbia. Dalili ya sita, unapozungumza naye huwa atabasamu, hata uchekeshe namna gani, hata ujifanye ni Mr. Bean, hata ujifanye ni Charlie Chaplin, hatokaa tabasamu wala kucheka. Huwa mara zote anauweka uambuzi, yani anakaa amekunja sura anapokuwa mbele yako, kwa sababu unakuwa kama unamchefua. Sasa utapoanza kuona dalili hizi, hemu tafuta alternatives, usimboe. Dalili ya saba, mara nyingi anakuwa anasahau zile important notes mlizowahi kuzungumzia, vitu ambavyo mlivyowahi kupanga na ni muhimu zaidi katika maisha yenu. Unapokuja kumuuliza mara nyingi anakuambia ah, nimesahau. Ah, unajua bwana, mambo ni mengi kichwani, so nimesahau, lakini tuangalie itakuwaje. Kwa utapoona ameanza kusahau vitu vya muhimu ambavyo ulishawahi kumueleza au ulishawahi kumuomba au mlishawahi kupanga, take an action. Dalili ya nane au action ya nane itakayokuonyesha wewe unaachwa, anaanza kugailisha vitu muhimu ambavyo mlivipanga kuvifanya, anagailisha. Mfano, mlipanga mwende mwaone ndugu, anakwambia nina dharura. Mfano, mlipanga mwende restaurant, anakwambia nimepata kidogo shida ya kiafya. Mfano, labda mlipanga mtoke out namna hiyo, vitu fulani fulani hivi mfanye, anagailisha ghafla tu, anakwambia bwana, nimepata dharura, oh, ninajisikia vibaya leo. So ukiona ameanza kugailisha baadhi ya mambo ambayo ni muhimu, jua sasa ameanza kuchoka, hachukulii lile jambo kama serious, anaona sasa kwani ina umuhimu gani, anagailisha tu simple simple. Kwa utapoona ameanza kufanya majambo hayo, hemu anza kutafuta alternative. Dalili ya tisa, anapokuwa anaongea na wewe mara nyingi anakuwa hakuangalii, anaangalia pembeni, anaweza akaangalia nyuma, anaweza akaangalia chini. Sio kwamba ana aibu, no, ni kwamba hataki kukuangalia, yani akikuangalia unamchefua. Kwa kumalizia, kaa uchunguze haya. Ukishayaona haya kwa mwenza wako, hemu acha kupoteza muda kuendelea kujipendekeza kwa huyo uliye naye. Hemu tafuta alternative nyingine, uweze kuendelea na maisha mengine, uweze kuendeleza maisha yako, kwa sababu mwisho wa siku utakuwa unawaza sana, utaishia kuwa na stress, utaishia kuumia moyo wako kwa sababu uliforce mahusiano, kwa sababu uliforce mapenzi. Ni mimi Mr. Abdunnoor, karibu sana, tuonane katika video ijayo.